Sema anaanguka.
Endeleza hapo bwana.
Yaani iko hivi, sawa. Kama kuna maajabu mengine ya dunia ni Simba kushinda pale. Kumfunga Jwaneng Galaxy kwake itakuwa maajabu mengine ya dunia.
Kwa nini unasema
Haiwezekani. We, kamua Wydad nyumbani aje afungwe. We, acha bana. Bana sikiliza, maajabu kwenye Benchika yeye anacheza namba ngapi kaka?
mbele ya Benchika?
Uwanjani ana namba ngapi?
Lakini si unakumbuka alichofanya wapinzani wako?
Nisikilize, Yanga alifungwa kwa kanuni. Taburere.
La.
Yanga alifungwa lakini
Kwa kanuni alishinda. Kanuni ndio zilimnyima kombe.
kwa kanuni ndo zimemfanya Benchika.
Isingekuwa kanuni wangepiga penati, Diarra angeokoa tatu, Yanga angerudi na kombe.
Diarra huyo ambaye hata Ali Salim alimshinda.
Huu mdaka mishale babu. Hatari leo.
Mbona alishinda kutoboa hata Nipe.
Nisikilize nikwambie, sikia nikwambie kitu. Sawa. Yaani leo wananchi kiukweli Yanga ana kila sababu ya kushinda. Mimi sio mnafiki. Nipo kwa niaba ya kuisupport Yanga leo. Na nitaishabikia na nitaiunga mkono. Taburere!
Ikitokea hatuombee, ikitokea akatoa hata sare, pengine uone kama matumaini yao akapotea.
Haiwezi kutokea. Haipo. Yaani sare leo haipo. Matokeo ya leo ni Al Ahly kufungwa na Yanga na Yanga kumfunga Al Ahly.
Yaani
Al Ahly kufungwa na Yanga au Yanga kumfunga Al Ahly.
basi wana Yanga wanatarajia basi ubadilike.
Hapana, mimi ni Simba naipenda mpira mzuri na mpira mzuri uko Jangwani. Tunakuja kuenjoy jamani. Jamani, jamani, jamani. Moyo wangu una maumivu. Nimechoka kukasirika. Leo nimekuja kuenjoy. Naombeni mnipe raha wananchi.
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Umekuja kupata raha.
Leo burudani kaka. Leo na enjoy. Leo nimekuja kupata raha. Moyo wangu leo unapoa. Zile tano zihamie kwa Al Ahly.
Yaani hapa huko anaendelea kuburudika, baadaye atakunywa Pepsi pale. Endelee. Aendelee kuburudika na Pepsi anakunywa.
Aendelee?
Aburudike na mpira na Pepsi anywe au maji. Huu ni upendo. Yeye mwenyewe amekwambia Yanga ni timu yenye upendo, mshikamano.
Baridi mwanangu.
Huyu ni mtu wa mpira na sio jana wala leo. Na anachokiongea huyu anaongea pointi kila siku. Unajua, sikiza nikwambie, mpira sio dini kwamba unaweza ukahama au ukafanya nini, unaweza ukabaki pale pale. Umeelewa? Lakini unafuata sehemu ambayo kidogo kuna furaha. Huyu bwana saizi kaja Yanga kuna furaha na ananenepa na anapendeza, kavaa msuli. Da, bwana mashallah.
Lakini mbona ana jezi ya Simba?
Sio mbaya. Aya, sio mbaya.
Ana jezi ya Simba.
Jezi ya Simba ni utamaduni wangu.
Wangu.
Hii ni timu ninayoipenda, timu ninayoishabikia, lakini haifanyi vizuri. Naumia kila siku.
Kwa hiyo shida utaki.
Shida mimi sitaki. Mimi sio mtu wa mateso.
Kuna mtu anapenda shida?
Sisi ni watu wa burudani.
Kuna mtu anapenda shida?
Kwa
Wananchi mmesahau shida mlizopitia.
Ndio maana nakwambia tulipitia shida, lakini tulikuwa tunalaa, tulikubaliana na yale matokeo kwamba bwana na liwe liwe, tukaamua kutulia. Umeelewa?
Mbona wanashindwa kuvumilia?
Nani wao? Huu si ndio mwanzo? Bado miaka 4. Huu mwanzo bado miaka 4. Kwa sababu kwa saizi engineer tunavyoenda na uongozi huu aliopewa, sisi tutabeba makombe mpaka sehemu ya kuweka tukose.
Tumemshuhudia Babla alipewa cheo na akaacha kwenye ngazi ya klabu akaondoka kule. Engineer Hersi anaweza akaondoka mazima, Yanga mkataabika.
Ana hata akiondoka tuwezi kutaabika, kwa sababu tunajua kuna kiongozi mwingine atakuja zaidi yake yeye tena. Ile ni Yanga. Unajua, sikiza, walipofeli hawa bwana kumtoa Babla na kumweka mtu sio mtu wa mpira, hapo ndo walipofeli.
Kumtoa?
Babla na kumweka kiongozi sio wa mpira, hapo ndo walipofeli.
Kwa hiyo hapo ndipo alipofeli wao.
Hapo hapo. Hapo hapo ndo walipofeli. Hawa bwana watu wa siasa sana. Hata kwenye mikutano yao si uliona watu wa siasa sana. Umeelewa? Sisi siasa tulishapitaga huko. Waulize hata viongozi wao waliokaa. Kuna bajeti waliowaambia kwamba msimu huu tumepata bei gani, tumetumia kiasi fulani, kilichobaki kiasi fulani. Lakini engineer hivyo vitu sikatuambia mwaka jana, uongo? Kwamba tumeingiza bilioni ngapi, tukatumia hiki na hiki, imebaki milioni 500.
Huyo ndo rais anapiga hesabu.
Rais inatakiwa hivyo. Timu hiyo inatakiwa muwe wabunifu. Saizi hii watu wanaweza katuona kama machizi, lakini kwenye klabu hela imeingia nyingi tu. Umeelewa? Ajira kwa watu imeongezeka, msuli tunanunua 25 saizi, zamani ulikuwa unauza 8,000. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuende na miundombinu ili watu waendelee kupata kipato.
Inaonekana una raha sana.
Mwanangu nisikilize. Hii siku nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Nimesononeka sana. Aseki Mimosa alinipiga kwenye mshono. Unanielewa? Nikaa na maumivu. Nikaa naomba Mungu siku ya leo haikufika nije niupoze moyo wangu. Na imefika, ndio maana naburudika. Kiukweli furaha zitaendelea hadi wakati wa kutoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata kama mnyama akipata matokeo hii Bado huwezi kurejea katika ile furaha ambayo ulikuwa nayo.
Yaani Simba akishinda au akifungwa?
Akishinda.
Ah we, hawezi kushinda. Labda ashinde na njaa. Simba hii kashinda ugenini. Ah, subutu.
Kaka, kaka, mpira wa dunda.
Yaani sikiliza. Mpira huwezi kudunda kwa Jwaneng Galaxy. Wewe acha masiara. Yanga ametua 5. Wale vijana wa academy wale, watoto tumeshindwa kuwafunga. Utafunga wababe wale. Acheni masiara waandishi bwana.
Kaka jana kaka huyu makilikili huyu.
Jwaneng Galaxy alitutoa hapa kwa Mkapa. Kila mmoja alikuwa shahidi. Na sio Galaxy huyu.
Nakumbuka. Si ndo Simba hii inataka kulipiza.
Simba ile ilikuwa bora kuliko hii. Simba ile ilikuwa bora iliyotolewa kuliko hii. Na ndio maana hii Simba imechoka.
Kwa hiyo Simba
Wachezaji wanashinda Kidimbu, wanashinda Element, wanashinda wapi KFC. Huwezi kumfunga Galaxy kwa.
madai alikuwa ni kama pesa hivi ilikuwa haijatoka, pengine wao ndicho walichokuwa nalalamika. Tayari mzigo sasa umeshakuja kutoka.
Kwa hiyo pesa itaongeza fitness. Ni jambo la kumwomba Mungu.
Fitness nani alikuwa ana ndani ya Simba bwana?
Bana, timu inachoka dakika ya 5 bwana, usinigombanishe na watu. Timu dakika ya 5 inachoka bwana ile.
Kaka.
Upepo unakata dakika ya 5 kaka.
Wewe mimi nakukatalia bwana.
Haijulikani wana shida gani.
Mimi nakukatalia.
Wala shida sio pesa, wachezaji wale wa kwetu.
Wachezaji wamepewa pesa. Wachezaji wameidiwa hela. Viongozi wanaitaka mechi ya Jwaneng Galaxy. Leo hii mashabiki wa Simba mnasema mbona kama dhahama hii?
Yaani Simba roho inataka, mwili unakataa. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja. Leo roho itataka, mwili utakataa. Kauli zetu ni zile zile.
Kwa hiyo hata hela walizowekewa ni
Kauli zetu zile zile, tumekufa kiume. Kwa hiyo leo tutakufa kiume tena.
Haya bwana.
Haina baya kaka. Haya.